Yes, inakuwaje? Mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli. Yep, leo nipo zangu Masaki, Masaki huku yeah, kuna Oysterbay, Panga, Mikocheni. Sasa leo niko zangu Masaki. Masaki is one among of the richest neighborhood here in Dar es Salaam, na mimi leo niko huku baada ya kukupitisha katika neighborhood zingine. Sasa leo nikaamua niweze kukupitisha Masaki, na kama ujui ni kwamba hii kwanza mimi mwenyewe ndio mara yangu ya kwanza kabisa kufika hapa Masaki. Yep, ndio kwa mara ya kwanza nafika hapa, so twende tukapotee pamoja. Yeah. So hapa nilipo ni Masaki mwisho kama unavyoweza kuona. Yep. Ehe, so twenzetu tukaone nini kinaendelea hapa Masaki. Yeah. Unaweza ukaona hapa ni Masaki mwisho. Yep. Unaweza ukaona na pale ndo stendi ya daladala Masaki. Yeah. So hii ni richest neighborhood mojawapo ambayo inapatikana Dar es Salaam na ni maarufu sana hapa Dar es Salaam. Yaani watu wengi imeanza kutamba si leo, ni tangu zamani yeah, Masaki. So niambie wewe inakukumbusha nini hii richest neighborhood? Inakukumbusha nini hii richest neighborhood ambako watu wenye fedha zao wanajificha huku bwana? Ni maeneo ambayo watu wenye pesa wanajificha. Mfano ni katika maeneo haya ambayo Bakhresa anaishi, yeah, wana nyumba zao huku, lakini nilipata kusikia kwamba hata Diamond Platnumz naye ana nyumba yake huku na anaishi huku na celebrities wengine wengi na wengine ambao wako diasporas wamewekeza huku. So twenzetu tuka explore Masaki in details, tuweze kuona mengi mazuri yanayopatikana Masaki. Yep, na tuweze kujifunza zaidi yeah. Ehe, ni katika Masaki inapatikana katika ni miongoni mwa neighborhood ambazo zinapatikana katika Msasani Peninsula. Msasani Peninsula ni manake ni rasi ya Msasani. Yeah, rasi ya Msasani. Katika ile rasi ya Msasani sehemu ya bahari ya nchi kavu ambayo imeingia baharini ndio tunaita peninsula. Alafu kuna gulf ama gulf. Gulf ni ghuba, ghuba, ghuba kwa Dar sijajua ghuba ni ipi, lakini kwa Mtwara ghuba ni ile ya Mikindani, maanake sehemu ya bahari iliyoingia nchi kavu. So hii hapa ni Msasani Peninsula, yani maeneo ya Msasani Peninsula ndio tutaipata Masaki. Yeah. So tuendelee ku explore tuweze kuona vipi vitu gani vinapatikana zaidi huku Masaki. Yep. Na mimi ndo niko hapa leo, unaweza ukaona hapa unaweza ukaona ni namna gani magari ya kifahari yanavyokatisha maeneo haya. Hii pekee itakuonesha kwamba ni neighborhood ya kitajiri sana. So this is my first impression here at Masaki, Dar es Salaam. I have never been here before. Sikuwahi kufika hapa mara yoyote ile, lakini unaweza ukaona uzuri. Sasa hivi kila kitu kipo kidigitali, so unaweza ukaona ni namna gani mtu anaweza akafika sehemu yoyote bila kupotea hata kama hakuwahi kufika. So mi mara sehemu kwa ukanda huu, sehemu ya mwisho kufika ilikuwa ni tunapahitaji hapa Msasani. Ya Msasani, sikuwahi kufika Masaki. So leo nikaona ngoja nije ku explore in details Masaki, how it looks like. Yeah. So ni neighborhood ambayo kama nilivyokuambia ni ya kitajiri sana. Watu wanaoishi huku, wanaojificha huku ni watu ambao wamejipata of course. Yeah. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kijungujiko, yani kipato chako ni cha kijungujiko, hii sehemu haikufai kwa sababu ni sehemu ambayo wanapatikana watu ambao wako stable economically. Yeah. Wako stable economically ndio wanaishi huku. So tuendelee ku explore tuweze kuona. Ngoja nikupitishe katika hizi barabara zake uweze kuona mwenyewe. Nadhani wewe mwenyewe utakuwa unaona hata barabara zinavyoonekana ni za kishua, nadhani unaona. Yep, nimetokea huku. Yeah. So hii inakuonyesha ni namna gani tupo katika neighborhood ambayo iko na watu wa wa kipato cha juu. So yeah, tuendelee kupotea pamoja. Mimi mwenyewe sipajui hapa. So mimi nimetokea huku. Huku hapa ndo Masaki mwisho ambako mimi nimetokea huku. Tunaendelea ku explore tuweze kuona tutafika wapi. Na of course maeneo haya ni masafi, ni masafi sana. Sijajua kwa sababu tabaka la watu wanaokaa huku ni tabaka tunaweza tukaliita tabaka la juu au ni tabia tu, lakini ni maeneo masafi sana. Wewe mwenyewe unaweza ukaona, eh? Unaweza ukaona hizi garden nini, eh? Unaweza ukaona mwenyewe, unaona? Yaani kama uko Seattle fulani hivi, Manhattan na maeneo mengine ya jiji, ya miji mikubwa. So ni sehemu ambayo inavutia sana. So sijajua maeneo mengine kama Mbagala na sehemu zingine tunashindwa vipi kuwa na ustaarabu kama huo hapa. Nadhani unaweza ukaona how it looks like, panaonekana vipi hapa garden, nyumba zina garden, barabara zina sidewalk, na sidewalk za huku ambacho nimekipendea ni kwamba haziingiliwi na watu wa bodaboda labda, yani zinaheshimiwa. So ni jambo zuri sana ile. Yeah, so tuendelee ku explore tuweze kuona. Yeah, unaona magari hayo, eh? This is Masaki for you 2025. Yeah. Na kama nilivyokuambia hii ni first impression kwangu, kwa hiyo na mengi ya kushangaa pamoja na wewe, tuweze kushangaa pamoja, tuweze kuona mambo gani ambayo yanapatikana huku. Sikuwahi kufika huku before. Lakini matunda pia yanapatikana, you can see, tunaweza tukaona matunda. So tuendelee mbele tuweze kuona huku tutaenda kufikia wapi. Tupotee tu pamoja. Yeah. Yes. Nakwaje? Yeah. Kwa hiyo twenzetu tuendelee kupotea pamoja. Yeah. Huku sasa nilikofika huku ni sehemu fulani hivi ambayo ina hoteli kubwa kubwa sana jijini Dar. Maeneo haya ni sehemu ambazo zina hoteli kubwa kubwa jijini Dar. Pale unaweza ukaona wameandika pale numero uno, yani namba uno. Yani namba moja, numero maana yake ni Kilatini ikimaanisha ni namba. Yeah, so numero uno it means kwamba ni namba moja. Yeah. Hey, haya ndio maeneo ambayo matajiri wanajificha. Yep. So tuendelee, unaweza ukaona hizo ni shopping mall ambazo zinapatikana maeneo haya ya Masaki. You can see how it looks like. Yeah. Unaweza ukaona. This is Masaki for you. Yeah. Kama nilivyokuambia tuendelee kupotea tu pamoja. Mimi mwenyewe sipajui Masaki, lakini tunaweza tukapotea wote pamoja. Yep, unaweza ukaona mwenyewe ni namna gani panafanania. Nitamani sana maeneo mengi ya jiji la Dar yawe kama hivi, yani iwe kama nchi ambazo zimeendelea, kwamba tusiwe na gap kubwa sana la development. Yep. Yani manake miji yetu tuiorganize katika mazingira tu ya usafi na mambo mengine kama hayo, kama ambavyo miji mingine duniani imekuwa. Yeah, na ni jambo ambalo linawezekana tu ni kuset by law. Kuna video moja niliwahi kusema ni kwamba tunatakiwa kuset by law kama swala la usafi na masuala ya kuchafua chafua haya, yani mtu akikamatwa asiwe analipa faini bali awe anafanya usafi katika hilo eneo alilochafua. Tunaweza tukafikia ule civilization ya juu sana ya usafi ambayo tumeipoteza kwa kiasi fulani. Yeah. So hii ndio Masaki mzee. Unaweza ukaona mwenyewe. Hii hapa ni hoteli ambayo inapatikana huku, inaitwa Sea Cliff Hotel. Unaweza ukaona ni baharini kabisa. Yeah, so unaweza ukaona mwenyewe ni namna gani panavutia, panapendeza huku kwa huku. Hapa mbele kama unavyoweza kuona unapigwa na upepo.
wa bahari kwa kule mbele kabisa. Kwa hiyo ni unyama sana. Yeah. This is Masaki for you. Tuendelee ku explore. Yep, hii barabara inayopita inaitwa Ture Drive. Yeah, ni barabara ya Ture ambayo barabara hii inaenda moja kwa moja mpaka Coco Beach na maeneo mengine. Unaweza ukaona hapa Sea Cliff pia pana casino, kuna parking kubwa. So ni eneo fulani hivi ambalo ni zuri zuri sana kwa watu kuweza kufika na kupumzika. Yeah. Kwa hiyo kama una family unaweza ukafika na ukapumzika. Lakini kitu nilichokuambia kwamba unaweza ukaona, yep, ni huku. Hii ni hoteli kubwa ya nyota 5. Yeah. So you can see. Yeah. Alafu kwa pale hivi unaweza ukaiona ile helicopter ile pale. Hiyo ni ishara kwamba eneo hili hapa ni eneo ambalo wanapatikana helicopter nyingine ile pale, wanapatikana watu wa hadhi ya aina gani. So sio maeneo ya walalahoi ama wasakatonge. Yeah. So tuenzetu tuendelee ku explore uweze kuona where rich people hidden. Yeah, sehemu gani watu wenye navyo wanajificha. Yeah, kwa hiyo tuende utaweza kuona mwenyewe. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kama nilivyokuambia, leo niko zangu Masaki. Nimeamua kuja Masaki kuwaonesha miongoni mwa rich neighborhood ambazo zina trend sana, si leo, tangu zamani zimekuwa zikitrendi Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hii ni Masaki, unaweza ukaona eh? Yeah, huku ndo nilikotoka. Yeah, hizi ndo helicopter ambazo nimewaambia. So ni sehemu ambayo ni unyama sana. Yep. Basi comment hapo chini niambie unataka nikupeleke katika neighborhood gani, neighborhood gani ambayo ungetamani kuiona zaidi.
Valentine ni uzambe, ni uchafu. Hiyo siku aga ni siku ya uchafu, sijui ni nini.
Ni nani gani ambayo wewe ulikuwa unatamani kuiona, neighborhood gani ambayo unatamani wewe kuiona, ikiwa ya uswahilini, ya middle and lower class income neighborhood, ama hizi za watu waliojipata, basi niambie, mimi nitajitahidi kwa sababu ndio kazi yangu, nitajitahidi nitakupitisha huko. Leo nimeamua kukupitisha Masaki baada ya kukupitisha katika neighborhood za watu wa chini kwa muda mrefu sana. So nimeamua kukupitisha Masaki uweze kuona ladha ya tofauti. Na hii Masaki kama nilivyokuambia inapatikana katika Msasani Peninsula, yani rasi ya Msasani, ndipo utaweza kuipata Masaki. Yeah. Rasi ninazozijua mimi kwa Tanzania, kuna rasi hii ya Msasani, kuna rasi ya Msanga Mkuu, kuna rasi ya Chongoleani. Hizo ndo rasi ambazo nazijua. Rasi ya Msanga Mkuu inapatikana Mtwara, rasi ya Chongoleani inapatikana Tanga, na hii rasi ya Msasani inapatikana Dar. I think Zanzibar ipo na sehemu zingine. Yeah, unaweza ukaona hizi apartment. How beautiful it looks like. Yeah. Ni sehemu fulani hivi unyama sana yani. Kama umejipata nini unakuja unakaa hapa alafu huku kuna view ya bahari, manake ukiwa unaishi hapa wewe baharini kwenda ni dakika 0 tu, so you can see how beautiful it looks like. Yeah, hizi ndio eneo ambalo watu waliojipata wanajificha. Yeah, so tutafute hela wazee, tutafute hela na sisi siku moja tutakuja kuishi maeneo kama haya hapa. Yeah, hizi ni apartment, sijajua zinaitwaje, lakini ni apartment ambazo zinapatikana hapa Masaki. So tuendelee, mimi nimetokea huku hapa huku tukianzia Masaki mwisho, na sasa hivi tuanze tu huku. Yeah, unaweza ukaona ni magari aina gani ambayo tunapishana nayo hapa, kila inavyopita inakuonesha kwamba hili ni eneo la aina gani. Huku ni beach plot, ni beach. Huku kama una hela unaweza ukaenda ukanunua. Huku ni beach.
So tuendelee. Hii barabara ukinyoosha moja kwa moja ni mpaka Coco Beach na daraja la Tanzanite. Yeah. So twenzetu.
Amesema kuna mambo mengi ya kujadili kwenye eneo huu iwapo wananchi watageukia meza ya mazungumzo kutafuta amani.
Twenzetu. Yep. Kwa hivyo unaweza ukaona ni namna gani tunatofautiana katika vipato, na hiyo ndio nini. Na hizi hapa ni apartment zingine. Hii inaitwa Sea Princess ya 420 Tower Dr. Toure Drive. Yeah. Unaweza ukaiona hiyo hapo. So ni eneo ambalo ni unyama sana kama nilivyokuambia. Yeah. Sea Princess hapa. Yep. Unaweza ukafika huku ukaja kupumzika au ukaja kupanga. Yeah, hizi ni apartment, ni maeneo ambayo ni unyama sana hapa Dar es Salaam. Yeah. So niandikie kwenye comment unaiona unatamani tuende neighborhood gani na tu au tuende wapi? Yeah. Kuna kitu gani unatamani kukiona zaidi ambacho bado sijakuonesha? Leo niko Masaki kama nilivyokuambia. Yeah. Unaweza ukaona niko katika Toure Drive. Ehe, ni barabara ambayo kila gari inakopita unasema wow, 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 wow. Yeah, kwa sababu ina determine ama ina define the users and the residential or residency of this neighborhood ni watu wa aina gani. Hizi barabara Ocean Drive Residence ndio hii hapa, nayo unaweza ukaona apartment fulani hivi unyama sana kama unavyoweza kuziona. Kwa hiyo ni maeneo fulani hivi ambayo kama umejipata unaweza kuja kuishi huko hapa, lakini kama bado hujajipata tuendelee kuzuga Buza, Temeke, Tandika na Mbagala ama Kigamboni, lakini huku bwana inatakiwa uwe at least umefikia katika kujipata ya, sababu sio sehemu ya kawaida kama nilivyowaambia, sio sehemu ya kawaida. Hii ni Masaki ya. Aha, hii ni Masaki na unaweza ukaona ni namna gani pametulia ya, pametulia. So hii barabara inayopita sasa hivi inaelekea kama nilivyokuambia Coco Beach na maeneo mengine, lakini ukienda huku hapa ndio Sea Cliff na apartment zingine unaweza ukaziona hizi huku huku na maeneo mengine yeah. So twenzetu yeah, unaweza ukasikia kwa mbali sauti za ndege huku kwa hapa kichakani. Huku ndio sehemu ambayo ukivuka hiki kichaka hiki unaingia baharini yeah. Yeah, so hapa upande huku haturuhusiwi kuingia. Aha, ni sehemu ambayo sijajua kuna nini, lakini serikali ya mtaa wa Masaki wameweka kibao kile kama unavyoweza kukisoma, huku haturuhusiwi kuingia na kutupa taka. Kwa hivyo sisi tuendelee kwenda huku yeah, hatuingii huku sababu sijajua kuna nini yeah. So unaweza ukaona huku ni Sea Cliff Residence inapatikana huku, lakini kwa hapa kama unaweza kuona ni sehemu fulani hivi unyama sana. Kule ukienda ni Sea Cliff Hotel na hizi hapa ni apartment, huku ni beach plot yeah, so ni unyama sana. Tuendelee ku explore in details the beautiful of Masaki yeah. Unaweza ukaona magari ambayo yanatupita hapa ni magari ya aina gani yeah. Leo niko zangu Masaki wazee, ndio mara yangu ya kwanza mimi kuingia Masaki. Yep. Nilikuwa naiona tu kwenye TV, kwenye YouTube kama hivyo watu waki explore 402 Tule Drive, unaweza ukaiona hii residence inaitwa 402 Tule Drive yeah. 402 yeah, so ni sehemu ambazo unyama sana, wewe mwenyewe unaweza ukaona, alafu unaweza ukaona usafi, usafi, hamna vyupa toka nimetoka kule mpaka huku hakuna vyupa wala karatasi, yani kuko unyama sana. Kwa hiyo itakuonesha ni jinsi gani watu wanaoishi huku ni watu ambao wamejipata. So unaweza ukaona hakuna uchafu yeah, hakuna uchafu. So tuendelee ku explore in Details Masaki. Kwa huku hivi kama nilivyokuambia, huku ni beach. Ukivuka hicho kichaka hapo unaenda beach. So si tuendelee ku explore mdogo mdogo huku pembeni tuweze kuona uzuri wa
Chukua mimi superstar mjini.
hapa. Kuna mtu mzee wa ubaya ubwela hapa, yupo hapa Masaki ya.
Baya.
So tuendelee huku juu, unaweza ukaona hizi plaza hii hapa inaitwa Ocean Plaza. Yeah, so ni eneo fulani hivi. Naona kuna gari ya Kenya hii hapa inaingia hapa. So ni unyama sana, ni unyama sana, ni unyama sana. Yeah. Watu wanaishi wazee, tutafute pesa. Maisha ndio haya haya, watu wanaishi tutafute pesa. Narudia tena, watu wanaishi tutafute pesa. Hii ni Ocean Plaza Masaki. Yeah, so twenzetu tuweze kuona. Kwa hapa hivi unaweza kuona urembo urembo wa vitu vya baharini kama unavyoweza kuona vile pale. Yep, unaweza ukaona urembo urembo wa vitu vya baharini. Sijajua kama wanauza au vipi. Siku nyingine tena tuendelee ku explore hii barabara kama nilivyokuambia, ukinyoosha moja kwa moja unaenda kutokea Coco Beach, ehe, na maeneo mengine mpaka daraja la Tanzanite. So mimi leo naendelea ku explore in details kuhusiana na Masaki tu. Sitaki kwenda huko Coco Beach wala wapi. Coco Beach nilishaenda, unaweza ukatazama video chini hapo. Leo niko zangu Masaki na kuonesha tu maeneo baadhi ya Masaki ambayo yanavutia na yanashawishi, na kila mtu huku yuko katika fence wazee. Huku sidhani kama wana utaratibu huo wa kuomba naomba na chumvi, na hisi huku wanaishi maisha ya Kieurope. Kama ile kuna shairi moja tulilisoma O level inaitwa Babies European, so yale maisha ndio wanayoishi huku. So sio sehemu ya kawaida wazee, kama hujajipata huku sio sehemu ya kuja kabisa kuishi. Tuendelee tu kukomaa katika mitaa yetu ya Uswahilini kwanza mpaka pale Mwenyezi Mungu atakaposema yes. Yeah. Hapa ni United Nations Development Program inapatikana hapa, shirika la maendeleo la kimataifa na maeneo mengine yanapatikana hapa. So tunaweza tukaona Umoja wa Mataifa Funguo Program. Yeah. So tuendelee. Kama nilivyokuambia kule hivi ndio beach plot, unaweza ukaona kwa mbali ni beach kule. Aha. Kule ni beach. Ya, ngoja tuvuke upande huu huku. Huku hapa ni kule ni beach huku. Huku ni beach. Ya, sijajua kama unaona. Lakini huku hapa ni beach. Unaweza ukaona kuna meli kwa mbali. Ya, so Masaki ipo katika peninsula ya Msasani kama nilivyokuambia, na ndo hapa beach. Yeah, so tuendelee, hapa ni Umoja wa Mataifa, unaweza ukaona hivi. Ni Umoja wa Mataifa. Yeah. This is Masaki for you 2025. Niambie wewe unaionaje Masaki katika mwaka huu wa 2025? Ina mabadiliko gani? Au unaifananisha na wapi? Mimi binafsi bwana naona ni neighborhood ambayo imechangamka sana. Ni neighborhood ambayo imechangamka. Chekishia watu wanavyoishi. Chekishia na magari hayo ambayo napishana nayo tangu nimeanza hii vlog, unaweza ukaona inakuambia ni sehemu ya aina gani uliopo. Napishana na magari ya fedha nyingi ya watu wenye navyo, sio magari ya kawaida, yani ni magari ambayo I say so poa. So tuendelee ku explore in details, tuweze kuona uzuri wa Masaki. Yeah, tuweze kuona uzuri wa Masaki. Kwa chochote ambacho unahisi kitanijenga na kitatujenga wote tukaendelea kukuza chaneli yetu, basi comment hapo chini. Mimi na mtu ambaye muumini sana wa kusoma comment na kuweza kuona nini niboreshe na nini nipunguze. Yeah. Yep. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment, nami comment yako nitaisoma na kuifanyia kazi.
Yeah, leo nimekuja kukuonesheni richest neighborhood in Dar, the number one richest neighborhood in Dar. Yeah, kwa hivyo kama wewe upo Kenya, upo Uganda, upo Rwanda na Burundi, Congo, Zambia, South Africa na maeneo mengine ambayo unatazama video hii, siku ukipata bahati ya kutembelea maeneo haya, basi usisite kuja kuiangalia Masaki. Kama hautafikia hapa, basi uje hata kuiona Masaki inafananaje. Ya, itakuwa ni experience ambayo hautaisahau. Ya, unaweza ukaona mwenyewe. This is Masaki for you. Yep. Yeah. So unaweza ukaona hizo gari ambazo zinanipita, zinakuonesha ni sehemu fulani hivi ambayo wanakaa watu waliojipata. Hizi hapa ni Indian Ocean Apartment. Hizi hapa Indian Ocean Apartment ni sehemu ambayo siwezi kuzungumza, lakini ni sehemu ambayo imejipata kwa kifupi, imejipata. Indian Ocean Apartment hizi hapa, Indian Ocean Apartment. So unaweza ukafika na ukaja kama unajiweza ukafika ukaja ukapanga. Yeah. So twenzetu Workout Zone Fitness Center, unaweza ukaona katika maeneo haya. Kwa kule hivi beach kule unaweza ukaona, sijui kuna boti ya Zanzibar hiyo hapo, unaweza ukaiona ile pale Zanpasta, unaweza ukaiona ile pale, sijui unaiona yeah, hiyo hapo, huko ni beach, sidhani kama unaiona, lakini kwa mbali unaiona eh? Ah. Kwa hiyo ni karibu na baharini kama nilivyokuambia, ni karibu na baharini na ni bonge moja la experience. Kama una hela unaweza ukafika ukaja kuishi huko hapa. Ni bonge moja la experience, bonge moja la neighborhood. Unaziona gari za bei mbaya, Mini Cooper na gari zingine. Hapa pia haturuhusiwi kuingia hapa. Hapa maeneo haya ya beach hauruhusiwi kuingia kwa sababu za kiusalama. So ngoja tuvuke, ngoja nivuke niingie huku, niingie huku. Yeah. Hii hapa ni Indian Ocean Apartment 3 bedrooms. Yeah. Kwa hiyo kama wewe uko diaspora na unatarajiwa kuishi, unaweza ukaja kuishi kwenye apartment hizi hapa ambazo chumba wanakupa vyumba vitatu vya kulala. So ngoja tuingie huku hapa Mwaya Street, ngoja niingie Mwaya Street nione itanipeleka mpaka wapi. Yeah. Ngoja niingie zangu Mwaya Street. Tuweze kuona tutafika mpaka wapi. Yep. This is Masaki mzee. Na kama nilivyokuambia ni mara yangu ya kwanza kuingia katika neighborhood hii, sijui. Kwa hiyo kama tunapotea tunapotea wenyewe, mimi na wewe. Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe sijui. Yeah, so twenzetu. Yeah, hizo ni apartment zinazopatikana katika maeneo haya hapa ya Masaki. Yeah, watu wanaishi. Yeah, vijana tuendelee kutafuta hela. Basi na sisi tutaishi kama Mungu atakuwa amekadiria tuishi maisha kama hayo, lakini kama hajakadiria basi yote tushukuru Mungu, lakini tusiache kupambana. Yeah. Kama nilivyokuambia hizi hapa ni Indian Residence apartment ambazo unakuta na 3 bedrooms. So kama wewe unatokea diaspora na unahitaji kuja kuishi, basi unaweza ukafika hapa, ukafika ukakodi, ukakaa. Wale ambao wanakuja tour. Yani bedroom ni moja kati ya sehemu nzuri sana ya mtu kuishi. Yeah, ni apartment nzuri sana, unaweza ukaziona kwa sababu zinakupa view ya beach ile pale, so inakuwa unyama sana. Sijajua bei zake, unaweza ukaingia katika mitandao na ukagoogle, basi utakuwa utapata info zaidi za bei na mambo mengine kama haya. Yeah.
Na hii hapa ni India Ocean Apartment Block C. Hii hapa. Unaweza ukaja pia ukaja kurent hapa na ukaishi kipindi utakavyokuja katika vacation labda, au ukaja kwenye tour summer na mambo mengine kama hayo. So hii ndio Masaki wazee, hii ndio Masaki. Mimi nachoomba muendelee kuniunga mkono kwa kusubscribe, tuzidi kuwa wengi zaidi. Sasa hivi ni road to the 2K. Sasa hivi tunatafuta 2K. Kwa hivyo unaweza kama bado hujasubscribe utasubscribe hapo na like basi video hii angalau ifikishe like 500. Tunavyo like video inakuwa inaenda viral. YouTube wana recommend inaenda viral, lakini vile vile comment hapo ili niweze kujua niongeze nini na nipunguze nini. Hii barabara moja kwa moja inaenda Sea Cliff, Sea Cliff Court, unaweza ukaona hiyo. So ni sehemu ambayo ni unyama sana. Yeah. Alafu kumetulia wazee kama nilivyowaambia. Kwa hiyo kama wale ambao mnatokea diaspora na mnahitaji kuishi sehemu ambayo imetulia, basi Masaki ni kwa ajili yenu. Yeah, Masaki ni kwa ajili yenu. So tuweze basi tufanye hivyo, tuungane mkono mzee. Mimi leo niko Masaki, nimeamua kuwaleta Masaki. Nimeamua kuwaleta Masaki ili tuweze kuona mambo gani yanapatikana Masaki. Yeah, na I hope mtakuwa mmeenjoy, mmeweza kuona neighborhood za matajiri namna zilivyo. Hii ni miongoni mwa neighborhood, si hii peke yake, zipo zingine. Siku nyingine nitawapeleka maeneo mengine na siku nyingine nitawapeleka pia katika zile low income neighborhood ambazo zinapatikana Kiwalani, Buza na maeneo mengine. So nitawapeleka huko, lakini leo niliamua niwalete katika hii hapa richest, the number one richest neighborhood here in Dar. Here in Dar ndio hapa Masaki. So na hili halina ubishi kwa sababu kwanza ni plot number 1 ambazo zipo beach plot. Yeah, so katika hii Msasani Peninsula, so plot za beach always expensive. Are expensive. So unaweza ukaona. Kwa hivyo leo mimi ndo niko huku. Yeah. Hii hapa ni Mwaya Road kama nilivyowaambia. Kama nilivyowaambia huku hapa ukinyoosha huku ni Mwaya Road na Ocean na maeneo mengine mengine. Yeah, Ocean Apartment, Mwaya Road na maeneo mengine. Yep. Unaweza ukaona. Yeah. Nyumba zipo katika bustani. Yeah. Kwa hiyo mazingira yanatunzwa sana maeneo haya. Mazingira yanatunzwa sana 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 maeneo haya ya Masaki. Yeah. Yep. So unaweza ukaona mwenyewe gari ambazo zinanipita tangu nimeanza. Nadhani unaona ni gari za aina gani ambazo zinanipita. Yaani gari za watu waliojipata zinakuonesha kabisa. Angalia hii Suzuki. Zinakuonesha kabisa ni watu wa aina gani. Sasa hao ndo sasa ndo wakazi wa Masaki. Hao ndo wakazi wa Masaki. Kwa hivyo kama unahitaji kuishi Masaki, inatakiwa ujipange. Yep, ujipange, ujipange sana ili uweze kuendana na kasi ya Masaki. Yeah. Basi hadi wakati mwingine, mimi naitwa Navigator Chinduli na leo nilikuwa zangu Masaki. Cha kufanya kama umependa video hii ni like hapo chini, comment, subscribe, share ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Ya. Hadi wakati mwingine, hala. Leo nilikuwa Masaki hapa.